Hello, karibu sana kwenye Youth Challenge Talk. Leo tutakuwa na mada nzuri sana ambayo tutaiongelea hapa mezani. Niko pamoja na Verian pamoja na coach wao, tutashirikiana kwenye mada inayosema kwamba je, ni mawasiliano ya namna gani yanatakiwa kwenye mahusiano? Na je, kwa mawasiliano hayo nitajuaje kwamba haya mahusiano yako salama au haya mahusiano yameanza kupata shida? Karibuni sana, na niko hapa na Verian, yeye atatuambia je, yeye kwa upande wake anaonaje kuhusiana na hiyo ishu ya mawasiliano, anawezaje kujua kwamba kwa mawasiliano haya, yes, hapa niko sehemu salama na kwa mawasiliano haya kuna shida mahali. Karibu sana Verian.
Asante. Katika mada yetu hii ya je, mawasiliano ya namna gani inatakiwa kwenye mahusiano na utajua kivipi haya mahusiano yako hai au ni mahusiano ambayo ni mfu.
Yes.
Kitu cha kwanza cha kujua kwamba haya mahusiano yako yapo hai ni kama huyo mtu anakushirikisha kwenye vitu vyake, umeona? Akitaka kufanya jambo fulani atakushirikisha, bwana, kuna moja mbili tatu, wewe unaonaje au unanishauri nifanyeje? Hapo at least utajua mahusiano yako hai, kwa sababu anakupa thamani, yani anaona kabisa huyu nikimshirikisha anaweza akanipa wazo fulani, kuliko yule mtu ambaye anafanya tu maamuzi yake mwenyewe. Unashangaa tu, bwana, mimi nilifanya hiki na hiki. Hey, unashangaa jamani, mbona mimi hajanishirikisha chochote? Kwa hiyo ni namna moja ya kujua kwamba mahusiano yangu yako hai, anakushirikisha kwenye vitu vyake, anataka kwenda sehemu fulani, bwana, ninatakiwa kusafiri, ninaenda kufanya kitu hiki na hiki, anakuwa amekuinform mapema.
Okay.
Hicho ni kitu cha kwanza. Na pia hapo niongezee kwenye ili kujua kwamba haya mahusiano hayako hai, ni anakuwa ni mtu yani wa kusahau vitu, yani labda ulimwambia kitu fulani lakini anasahau.
Kukushirikisha.
Yani tunajua kwamba mtu sawa, kuna vitu vingi, lakini unajua kabisa huyu ni labda ni mchumba wangu, aliniambia kitu fulani.
Yes.
Sasa kwa nini usahau wakati pia huyo ni mtu muhimu kwako, kama alivyo mama, kama alivyo baba, kama alivyo mdogo wako. Kwa hiyo inabidi uweke kumbukumbu. Kwa hiyo sasa, kwa mfano labda anakwambia bwana, mimi leo nitakuwa busy, ila kufikia saa 12 nitakutakuta, ndo nitakuwa ubizi wangu umeishia hapo. Lakini yule mtu sasa imeenda saa 12 imefika, saa 1 imefika, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, jamani, huyu mtu bado yuko busy mpaka sasa hivi.
Saa 5. Yupo busy ya
Si aliahidi kwamba baada ya muda fulani, sawa, muda huo saa 12 alikosa nafasi, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 hadi muda wa kulala.
muda fulani atanitafuta.
Ina maana yule mtu akukumbuka, ina maana wewe sio kipaumbele pia kwake.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni red flag. Unaweza ukaondoka kwenye hayo mahusiano kwamba kwa hiyo mtu yaani vitu vidogo hivi anashindwa kweli kuzingatia, haya vitu vikubwa ataweza.
Yeah.
Kwa hiyo ni red flag moja wapo katika mahusiano.
Okay.
Kama ukiona hivyo, kimbia.
Akili kichwani.
Akili kichwani. Kama unaishi endelea kuishi, lakini akili kichwani.
Okay.
Yeah. Pia kitu kingine nachoweza kusema kwamba haya mahusiano yako hai, anakuwa ni mtu wa kukujulia hali, unaendeleaje, umeshindaje, hata kama hajakutafuta asubuhi, jioni anakutafuta. Yaani haiwezi ikapita siku bila kukutafuta.
Kutafuta.
As long as awe ana emergency, labda yuko msibani, yuko labda sijui sehemu ambayo mtandao hakuna, hapo kweli unaweza kusema kweli kakwama. Lakini mtu eti hadi wiki hawana mawasiliano, eti mmekaa, unaweza kuwa kwenye mahusiano, ndio niko kwenye mahusiano. Hey,
Mahusiano gani?
mahusiano gani?
Sijui.
Amekutafuta mara ya mwisho lini? Ilikuwa ni Jumapili ya wiki iliyopita, na bado uko kwenye hayo mahusiano. Na maana huyo mtu haoni hata umuhimu wako, kwa hata kujua kwamba umeshindaje, unaumwa, uko salama, hata vitu vidogo vidogo hivyo hawezi, hana.
Yeah. Hana habari navyo.
Wakati pia hivyo vitu ni moja ya mawasiliano, kujua mwenzako anaendeleaje, ana hali gani.
Anaendeleaje? Yes.
Kwa Kwa mimi naweza nikasema hivyo.
Wow, asante sana Verian. Umetupa mambo mengi na ni mazuri sana ambayo ni muhimu sana kuyazingatia na kuyashika. Lakini natamani ni kuulize maswali machache kabla hatujaenda kwa kocha ya finalize mada yetu. Umesema jambo la kwanza kwamba mtu anatakiwa akushirikishe mipango yake na mambo yake. Lakini kuna ile mtu kijana anaona kabisa huyu mwanamke nikimshirikisha mambo yangu hakuna feedback yoyote nzuri anayonipa. Kwa hiyo hanisaidii chochote kwenye mahusiano yangu. Kwa hiyo kijana anaamua kumute, hakushirikishi jambo lolote, au sometimes hata tu kukwambia kwamba nilifanya kitu fulani, hana huo muda, hakwambii chochote. Je, unaweza ukamwongeleaje huyu kijana pia ambaye hakushirikishi kabisa?
Sawa, nimekuelewa swali lako kwamba anaona hata akikushirikisha hamna majibu ushauri wowote atakaopata.
Feedback yoyote ya
Kama umeona kwamba mtu wako ana hiyo tabia kwamba labda sawa, yani ukimwambia kitu basi ni vizuri, okay, sawa, ukataze kumshirikisha, lakini mwambie tu kwamba bwana, nilifanya hiki na hiki.
Ya kila kitu ya ndio.
Sasa ni mtu wa sawa, sawa. Ina maana hata ukimwambia hivyo kwamba nilifanya kitu fulani, atasema sawa tu, kuliko kukaa kimya.
Atamalizia sawa ya.
Vitu vinaumiza hivyo. Unakuja tu unashangaa, yani hadi vitu vingine labda unavisikia kwa ndugu, labda ndugu yake au jirani, kwamba yule kijana ana nani, ana labda amefungua ofisi pale, wewe hujui mtu wake. Hiyo ni mbaya,
Ina lose trust.
ina maana hata kama mimi si mtoaji ushauri, lakini alipaswa tu hata niambie bwana, kuna ofisi pale au natarajia kufungua ofisi.
Lakini Verian, haya ni mahusiano, sio ndoa.
Ni kweli mahusiano
Sasa kama ni mahusiano, je, ni sahihi kuwa kijana akwambie kila kitu? Mfano
sio rahisi, lakini kwa vile vitu ambavyo vinaonekana vinakuwa ni wazi kwa public, ni vizuri kumwambia mwenzio, kwa sababu unaona kama muda mwingine unaona huyu mbona kama ananicholesha, na maana amewaambia marafiki zake, mimi hajaniambia.
okay. Vitu vingine unavisikia kwa rafiki zake.
Yeah, vitu vingine unavisikia kwa rafiki zake, alafu ukiangalia wewe ni mtu wake pia wa karibu, hajakushirikisha. Kwa hiyo hauwezi kujisikia vizuri kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Kwa hiyo sio lazima kweli kila kitu akwambie kwenye mahusiano, lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana.
Lakini kuna vitu vinavyoonekana ambavyo ni muhimu. Kwa mfano anahama nyumba,
Yeah, at least
akwambie, yani na siku anaambia nilishahamaga huko.
hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya sana. Yaani msemo wa watu unanichelesha, na maana mimi marafiki zako wananionaje?
Okay.
Na maana kweli inakuwa ni mbaya.
Yeah. Inakuwa ni mbaya. Okay. Asante sana Janeti. Nadhani tumepata vitu kadhaa hapo kutoka kwa Janeti. Ameelezea mambo mengi sana. Mtu kijana ambaye hakushirikishi mambo yake, lakini ameongea kijana ambaye kila kitu unachomwambia yeye anasahau. Yaani anasahau hata kama alisema atakutafuta. Ya hiyo alisema kwamba atakutafuta saa 12, lakini anasahau hata kama alikwambia saa 12 atakutafuta, anakuja kutafuta kesho au kesho yake unampigia, unamtumia message.
Anasahau kesho yake.
Vipi ndugu yangu, mbona ulisema hivi kumbe au anashangaa na kublock au hajibu hata hiyo message ambayo umemkumbusha ulisema kwamba, manake hapo tayari unaweza ukajua huyu kijana kwa namna moja ama nyingine hatuko kwenye njia ambayo iko sawa.
Yeah.
Ya, umesema mambo ya kusalimiana per day, siku mtu anakuja yani kuna ya umenikumbusha, umesema umeongelea kuhusiana issue ya mtandao. Kuna mtu mwingine kijana anakuaga anakuambia kwamba natoka naenda mkoa fulani, kule ule mkoa hauna mtandao. Kwa anakaa wiki mpaka mwezi, na kesi kama hizo, kijana anakaa mwezi hapo anarudi anasema kwamba hakukuwa na mtandao. Ya. Na alikuaga lakini kwamba kutakuwa hakuna mtandao. Kochi last week alituelekeza kwamba ukiona mtu ukiwa naye karibu anakuwa karibu na wewe, ukiondoka anakuwa mbali na wewe, ujue kwamba kuna kitu akiwa karibu na wewe anafaidika nacho. Kwa hiyo amegundua kwamba hayupo, hawezi kukipata kile, especially ni ngono tu, nothing else more. Yeah. Kwa hiyo anajua kabisa akiwa karibu ataongea nawe, wewe si mjinga mjinga, utaingia cha kike tu, utaingia hata. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuwa makini. Lakini vipi kuhusiana na huyu mtu ambaye anasema kwamba mtandao hakuna?
Naomba ni hapo mnijibu wote, coach na Berian. Anakuambia kabisa mtandao hakuna.
Mimi naweza nikasema kwamba
Lakini sina hakika kama hii Tanzania yetu mpaka leo kuna kijiji hakina mtandao kabisa mwezi mzima. Hata kupanda juu ya mti jamani.
At least alitoa taarifa kwamba bwana, huku sehemu ninapoenda kuna changamoto moja mbili tatu, kwamba kutakuwa na mtandao ni wa shida, kuliko yule mtu ambaye yani hujui hata kama alisafiri akaenda hiyo sehemu ambayo haina mtandao, hujui chochote. Yani yeye yupo zake tu kwa kukutaarifu, kwa kusema chochote, yupo.
Kwa ina maana hajali.
Yani kuna nafuu fulani kuliko yeye hajasema kabisa, amejiondokea tu, hajasema kwamba mimi naenda kijijini huko hakuna mtandao, kwa hiyo usiponipata labda usipaniki, usifanye hiki ya kwa namna moja ama nyingine Naweza nikaelewa.
Ujue unaweza ukamuelewa. Okay. Thank you.
Labda
Coach.
Okay, kwanza kama amesema anaenda mbali, si ndio? Na hakuna mtandao. Hiyo ni taarifa ya upande wa kwanza. Ndio, kama ametoa taarifa ni jambo jema. Sawa?
Yes.
Lakini jambo la pili, usiwe zuzu.
Okay.
Sawa?
Yes.
Ndani ya huo mwezi mmoja tafuta hata siku 5 za kujaribu. Kama hayupo, kama hakuna mtandao maana yake hatakuwa hewani.
Vipi kama ameniblock nikimpigia inaita
Kuna tofauti ya namba ambayo iko block na namba ambayo mtandao unapatikana.
na Okay.
Yeah, utajua tu.
Kwa sababu kuna wengine waliambiwa hivyo wakaja kumbe jamaa na mahusiano huko lakini kule kaoa. Unaona? Kwa hiyo akienda kule inabidi akwambie kwamba mtandao unasumbua ili kwamba usimsumbue, yeye aendelee kuenjoy na mke wake na watoto wake na familia.
Ina maana ukipiga namba na upiga haipatikani kwa sasa.
Namba haipatikani.
Na cha kuongezea, watu wana line za mchongo.
Yeah. Yeah, sure. Ehe. Vipi kama kule ana namba ambayo ni ya mchongo?
Sasa utajuaje?
Ndio hapo sitajua.
Ndio maana kwenye mahusiano huwa kuna riski zake na kuna riski zingine hatuzimudu. Yeah. Yaani kuna vitu ambavyo ndio maana huwa anasema kuna wakati inabidi ufike kwamba Mungu aweze kukusaidia. Hapo ndo Mungu anapokuja kuingia. Lakini kuna vitu ambavyo mtu anaweza akafeki kiasi kwamba hautakuja kugundua. Kwa mfano kama hivyo, mtu amekwambia anasafiri mwezi mzima na kule ninakoenda hakutakuwa na mtandao. Kumbe ile line ambayo anaitumia ni line fulani tu maalum kwa ajili yako.
Kwa ajili yako, yes.
Akiondoka ile line anaizima mwezi mzima, kweli haipo hewani. Utajuaje? Wewe ni nabii?
No.
Sasa hapo ni mpaka Mungu akusaidie. Kinyume na hapo huwezi control kitu kama hicho.
Ndio kuna ile issue ya status. Kumbe wewe jamaa unaona kila siku anakupost. Kumbe hiyo ni line yako special ya kukupostia status. Unajua jamaa ananipenda, kumbe unaonaga wewe na wewe. Wanaume Mungu anawaona.
Kwa nini umewataja wanaume?
Kwa sababu ndio wanaume.
Kwa nini umewataja wanaume? Ngoja kwanza. Subiri, subiri, subiri.
Wana mbinu nyingi sana.
Usiwashambulie wanaume na mimi nipo hapa. Sawa?
Okay.
Kwanza yani uweka balance.
Okay.
Sababu kusema wanaume manake ni kana kwamba wanawake hivyo vitu hawafanyi.
Wanafanya.
Sawa? Weka balance, sema watu.
Okay, basi watu mnafanya hivyo Mungu anaona. Na sio tu Mungu anaona, muache kwa sababu sio tabia nzuri na haipendezi. Kama uko kwenye mahusiano na mtu, mpe awe huru, yani uwe flexible. Kwa nini muongo muongo?
Kama uwezani naye mwambie ili
Mwambie tu uondoke, yeah, ili ajue. Yani hakuna maana wa kuishi ili iweje yani kwa nini?
kuliko kumfanyia triki zote hizo, yani kwa
Coach pia atatujibu hili swali, yani kwa nini umfanyie mtu tricky tricky hizo? Hem, tuanzie hapa coach. Naomba nikukaribishe rasmi alafu nikukaribishe na swali.
Kwa nini watu wanafanya trick?
Yeah, kwa nini watu wanafanya trick? Kwa nini mtu asiseme ukweli kwamba mimi no sasa?
Ukweli unategemeana na mtu anakitaka kitu gani. Kwa hiyo wanaume wako tayari kugharamia kwa namna yoyote ile, kwa kuwa tuna focus kwamba anahitaji kitu fulani. Yupo tayari kutumia michezo yote ili mradi akipate anachokihitaji.
Kama
Sex. Kwa mfano mtu kama yupo na wewe kwa ajili ya sex tu, hawezi akakwambia no, wakati anajua kwamba akikwambia no atakukosa. Kwa lazima atumie mbinu zozote zile za mashambulizi aweze kukubali.
Okay? Kwa mimi nitakuwa nifanyaje?
Uwe na akili na uwe na Mungu.
Karibu sana. Karibu sana, uendelee na kipindi chetu.
Okay, mawasiliano ni moja ya kitu kikubwa sana. Mawasiliano ndio kitu ambacho kinafanya tupashane taarifa, tupeane taarifa baina ya pande moja na pande nyingine. Na kwenye mahusiano, mawasiliano ni kitu cha msingi sana, sababu mawasiliano ndio yanafanya tuweze kuwasilisha mahitaji yetu, yanafanya tuweze kutoa mrejesho juu ya namna tunavyojisikia kihisia, kiakili pamoja na kiroho wakati mwingine. Na kitu pekee sana katika mawasiliano, hasa katika mahusiano ambayo tunapaswa kujua ni kwamba kuna namna kama tatu za kuwasiliana. Namna ya kwanza ni hii kama tunavyoongea.
Okay.
Namna ya pili ni kwa njia ya maandishi au kuandika. Lakini njia ya tatu tunasema ni kwa njia ya kutenda. Kwa hiyo hizi njia zote tatu zinaweza zikatumika katika mahusiano na zikawa ni kitu kizuri sana, na kama zikitumika vibaya basi zinaweza zikaleta uharibifu mkubwa sana katika mawasiliano. Na sasa moja ya changamoto kubwa sana sio tu katika mahusiano bali hata katika maeneo ya kazi na maeneo mengine, mawasiliano imekuwa ni moja ya kitu ambacho kinasumbua sana, sababu kiukweli watu wengi hatujui namna ya kuwasiliana. Kwa hiyo nitaeleza angalau vyanzo vinavyosababisha uharibifu kwenye mawasiliano, ni vitu gani ambavyo vinaathiri mawasiliano hasa kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza ni kutosikiliza kwa makini. Mtu anakuwa tunasema kwamba anasikia lakini sio anasikiliza.
Okay.
Na mara nyingi hii hapa inasababishwa na kitu kwa Kiingereza tunasema divided attention, kwamba mtu anazungumza, wakati mtu anazungumza sawa, kuna vitu vingi sawa, kuna vitu vingi, kuna ile sauti ambayo inatoka ni ujumbe, lakini kuna vitendo ambavyo wanafanya ni ujumbe sawa. Kwa mfano mtu anavyozungumza akikuangalia, au namna anavyochezesha mikono, au namna anavyotembea, inakupa ujumbe fulani, lakini watu wengi hawawezi kusikiliza. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mfano kama mtu kama hivyo anakuwa na divided attention, labda mwenza wako kwa mfano anakuongelesha, lakini at the same time wakati anakuongelesha wewe umezama labda kwenye simu au umezama kwenye kuangalia TV. Unaona? Yaani kuna vitu vingi ambavyo unavifanya wakati huo. Inawezekana labda mtu amekutoa out na mazungumzo maalum, lakini umekaa pale kweli, kufika umefika, umeitika wito, lakini umefika pale hausikilizi. Yani wewe unasikia. Unajua tofauti ya kusikiliza na kusikia. Kusikia ni swala tu la masikio, kwamba nasikia sauti inapita, sijui bodaboda inapita, nasikia fulani kaongea. Lakini kusikiliza ni kutafuta umaana ya juu ya kile unachokisikia. Kwa watu wengi hawatafuti umaana wa kile wanachokisikia, ila wanasikia tu pasipo kujua ni kitu gani kinamaanishwa hapo. Kwa kama mtu akishakosea kusikiliza, maana yake nini? Atatoa majibu yasiyo sahihi, na wakati mwingine atatoa maamuzi yasiyo sahihi, au atasababisha yule ambaye anatoa ujumbe ajisikie vibaya, na moja kwa moja mahusiano yanaweza yakaanza kuwa tofauti, sababu ataanza kutafsiri kwamba huyu mtu nimemuita tuzungumze, kwa nini hanisikilizi vizuri? Kwa nini anashindwa kunielewa? Kwa hiyo inaleta changamoto. Jambo la pili ni kukosa uaminifu. Mara nyingi mtu akishakuwa hakuamini, hata ukiongea anaweza akakutafsiri tofauti. Yaani nakupenda, neno nakupenda kwa mtu ambaye hakuamini inaweza ikawa kwake yeye anajua kwamba unataka umpige hela mzinga. Unaelewa? Kwa hiyo ukimwambia nakupenda, kinachokuja kichwani naomba hela. Unaelewa? Uaminifu au kuamini kama kweli unachokisema ndicho unachokimaanisha kutoka moyoni. Sasa bado haja connect, mioyo yenu haijakutana, nafsi zenu hazijakutana, kuna mahali bado hamjakutana, hamuelewani. Kwa hiyo hata ukiongea, yaani unaweza kumwambia kitu leo mtu anakaa na tafsiri, hata baada ya siku tatu ndio hivi huyu itakuwa ni kweli eh?
Anamaanisha anachokisema.
Anamaanisha eh? Unaona? Jambo la pili hilo.
Okay.
Jambo la tatu ni kushindwa kuomba msamaha. Hiki ni kitu kinachoathiri sana mawasiliano. Mara nyingi sana watu kwenye mahusiano wanakuwa na tunasema kiburi. Kiburi. Kwamba mtu anapokuwa amekosea hawezi kuwa na hali ya kukubali haraka kwamba nimekosea, nikubali makosa kwamba hapa kweli nimefanya kitu ambacho hakipo sawa, sasa hivi sasa natakiwa nibadilike, niombe msamaha. Watu wengi wanakaza. Naelewa eh?
Yes.
Watu wengi wanakaza, yaani mtu anakaza, yaani mtu anajua kabisa hapa nimezingua. Kama ni mwanaume au kama ni mwanamke, utakuta saa zingine umekutwa na message hazieleweki au kuna call imepigwa ya hovyo kabisa, inaonekana ni ya hovyo. Badala ya mtu kukiri makosa anaanza kutafuta kona. Unaona?
Yes.
Mtu amefanya kitu kikubwa, wakati mwingine amefanya maamuzi makubwa, inawezekana ni ya kifamilia, hajashirikisha mwenzie na yameigharimu familia, badala ya kuomba msamaha anakomaa. Naelewa? Kama ni mwanaume anasema mimi ni mwanaume utaniambia nini? Ndio?
Yeah.
Kama ni mwanamke anasema mimi ndo mke wako.
Kwa nini hukuniambia?
Utafanya chochote, utanifanyia nini? Unaelewa? Kiburi. Lakini hapa hapa kwenye kuto kuomba msamaha pia kuna kuomba msamaha ambapo unakuitaka kuomba msamaha kwa kiuni.
Okay.
Sawa? Mwahi kuona mtu amekosea alafu anaomba msamaha, si ndio? Wakati amekosea, si ndio? Upande wa pili unapeleka malalamiko. Wakati unapeleka malalamiko, alafu huo upande mwingine sasa na wenyewe unaanza kupeleka malalamiko at the same time. Hiyo ni kitu hatari. Unaelewa? Yaani ni hivi. Mtu kama amekosea, si ndio? Akisema kwamba umekosea hapa, kwa muda huo wewe unatakiwa utafute ni kweli umekosea. Kama ni kweli umekosea, omba msamaha. Yaani usisubiri wakati wewe umekosea ndio uanze kueleza makosa ya mwenzio. Kwa lugha nyepesi, kama nimeeleweka hapo. Watu wengi wanasubiri, sawa?
Yeah.
Yaani kazingua, unaelewa? Kazingua, alafu unamwambia kwamba mbona unafanya kitu fulani? Alafu naye anakuambia mbona wewe umefanya kitu fulani?
Mbona
Mbona hukusema?
Yaani kama anafanya kunilipizia.
Ehe. Sasa huyo mtu wewe haombi msamaha, hata akiomba msamaha haombi msamaha. Sasa mbona wewe ulinifanyia hivi? Unaelewa?
Yes.
Au mbona wewe ulifanya hivi mimi sikusema? Na kwa nini hukusema? Kama hukusema maana yake unalimudu hilo.
Yeah.
Si ndio? Kama hukusema unalimudu hilo, unalimudu. Baki nalo hilo mwanangu. La kwako. Si ndio?
Yeah.
Lakini mimi limenitesa ndio maana nimesema. Kama wewe la kwako hukusema, maana yake wewe unalimudu.
Yako.
Unaelewa? Na maana yake huyo mtu ndani yake ana kinyongo. Maana yake hata namna ambavyo atawasiliana na wewe lazima kuna kitu hakitakuwa sawa. Umeenda sawa?
Yeah.
Kwa tujifunze watu, tujifunze kuomba msamaha. Umezingua, omba msamaha. Usisubiri wewe umezingua ndio unaanza na wewe kuongelea makosa ya mwenzio. Huo ni upuuzi au unakaza.
Au unakaza. Na hii tabia wanaume ni wengi sana coach. Wana hii tabia ya kukaza. Mfano kuna kitu msichana analalamika ya kwamba mbona huwasiliani na mimi toka jana na kutafuta na hujaniaga, haujasema kwamba uko wapi. Anambia nilikuwa busy. Sasa unajua akishasema tu kuwa busy hatujamaliza yani sisi hapa yani. We need explanation, maelezo ya kutosha kwamba ulikuwa busy na nini, saa ngapi, ikaweje. Lakini jamaa anakaa anakwambia nilikuwa busy. Amemaliza. Ukiona ongea mwanamke unaongea sana wewe. Maneno mengi sana. Nyie wanawake si mna shida gani? Sijui nini. Yeah. Mtu kama hivyo. Kwa sasa mtu kama huyo coach unamuelewaje? Eh? Lakini na unatamani hayo mahusiano yaende akae sawa. Lakini wakati mwingine umejaribu kuongea naye kuhusiana tu sio issue ya muda. Jambo jingine kwamba kuna kitu fulani mimi naona haunitendei vizuri, haunitendei sawa sawa. Baadaye wewe mwanaume kuangalia, kwa mfano labda issue ya hela. Tuchukulie mfano. Uko kwenye mahusiano na mtu hajawahi kukupa hata 100.
Wewe kwa mawazo yako unaanza kuwaza, unaanza kuthink, hivi mwanaume kama anipi hela, hebu ngoja niongee naye nimtengeneze mwanaume wangu tukae vizuri. Niambia hivi mfano hivi John, mbona hujawahi kunipa hata 5,000? Hivi kwani mwanamke unapenda sana hela wewe? Mwanamke gani unapenda hela sana wewe? Mimi nikupe hela. Anaanza kujaza mambo, anaanza unakuwa ugomvi tena. Lakini wewe lengo lako lilikuwa ni kwa ajili ya kumwambia kwamba kuna vitu hupendi, yeye ajirekebishe ili muende katika njia iliyo sahihi.
Okay. Swala la wanaume niweke balance kidogo. Kuna vitu ambavyo wanaume wanakosea vingi tu, sawa, ila kuna sababu mbili. Wengine wanafanya kwa makusudi, lakini wengine wanafanya kwa sababu hawajui namna ya kufanya.
Okay.
Kwa hiyo mfumo wa malezi umeathiri sana namna hata wanaume wanavyotenda. Sawa? To be honest, yani kuna gap kubwa sana kwa upande wa wanaume kwa sababu wanaume kwa asilimia kubwa hawajawa trained. Wewe siku hizi utasikia semina nyingi sana. Hata tuchukulie mfano, si ndio? Wakati wa ndoa wanawake utakuta wana ma kitchen party, sijui wana manini, sawa? Mara anaitwa kungwi wa upande wa mwanamke, sawa? Lakini umewahi kusikia kuhusu program za wanaume?
Hamna, ila naona ndo zinaanza anza.
Chache sana, sawa? Chache sana. Sasa hivi kidogo tunaamka amka kibabe, tunaenda nao wale wao wenyewe hawaelewi, yani kwa mwanaume haelewi, yani kwanza anahisi kila kitu anajua.
Taratibu, yani kwa mbali sana. Yeah.
Unaelewa? Anahisi kila kitu afanya nini? Anajua, wakati kumbe hajui.
Anajua. Hajui.
Kwa mfumo wa malezi umewaathiri sana wanaume. Kuna namna fulani ambavyo pia utamaduni umewaathiri sana wanaume.
Wanaume.
Kwa kuna wakati wanaume wanafanya sio kwamba kwa sababu hakupendi, ila kwenye akili ya mwanaume hajawa trained, sawa? Mwanaume hajawa trained kwamba mwanamke yukoje, kwa sababu kwenye kichwa ya mwanaume anavyo think, akishasema kwamba nilikuwa busy, yani kichwani mwake yeye anahisi kaishaeleza karatasi nzima, yani kamaliza logical.
Alafu pia niongee kidogo pia hapo, sio utamaduni tu, hata familia anayotokea.
Ehe. Yeah. Yes.
Labda alikuwa anamuona baba yake alikuwa anafanya hivyo, mama yake alikuwa ni hamuelewi, anatoka kazini amerudi saa 8 kwa busy.
Hamuelewi.
Yeah.
Imeisha.
Yeah. Kajifunza kwa baba.
Anaambia zake kajifunza kwa baba.
Yeah. Yeah. Unaona?
Yeah.
Mfumo wa malezi ni hatari.
Kweli.
Sasa mimi nitajuaje kama haya ni malezi na haya ni na mimi nifanyaje sasa?
Unaona?
Mimi na I need my rights kama mwanamke. Yaani I don't understand umelelewa vizuri, umelelewa vibaya. Mimi nataka unitreat well.
Kama unampenda, sawa? Na kama yeye anakupenda na yuko tayari kubadilika, mtatengenezana.
Kuna yule hataki kusikia, hataki kuelewa.
Unachagua. Sasa umeshasema hataki kusikia, hataki kuelewa. Unachagua. Unataka kuishi na mtu ambaye hataki kusikia, hataki kuelewa, au unaweza ukamwacha ukatafuta mtu mwingine ambaye anataka kusikia na anataka kuelewa. Hakuna haja ya kukaza kichwa.
Kuna hii issue coach, wanawake wanasema kwamba sasa nitamwacha kila mtu jamani. Wanaume sasa hivi ndo kila mtu yuko hivyo hivyo, ana madhaifu yake.
Atafute dhaifu analolimudu. Uzuri wake mwenyewe anasema kwamba kila mwanaume ana madhaifu yake.
Yake.
Kwa kumbe madhaifu hayafanani. Atafute yake anayoimudu aende nayo. Na kwa sababu ni kweli kwamba hatopata mwanaume ambaye yuko perfect kwenye kila kitu, labda aumbe mwenyewe akachukua udongo wake aanze kutengeneza, aisemelee kama kompyuta kwamba wewe nataka ufanye A B C D E F G H iko na kuendelea mpaka
Mwanaume litakuwa nataka uwe unatembea nini? Ndio narudi.
aumbe huyo, aumbe hilo dubana dubana hilo, afu aishi nalo kama yeye anavyotaka. Lakini kama kwa wanaume hawa walioumba na Mungu huyu huyu kama yule yule wa Adamu na kuendelea na kizazi chake, kuna mahali tu atakuwa kitunguu, ila atafute kitunguu anachokimudu.
Okay. Sawa, thank you.
Kwa hiyo lakini na kitu kingine hapo kwenye mfumo wa malezi niongezee, kwa sababu swali limeulizwa. Unajua tumekuzwa kwenye hii mifumo ambayo utasikia kwa mfano mwanaume, si ndio? Mwanaume hapaswi kulalamika, mwanamke hapaswi kuongea. Unajua hiyo? Mwanaume hapaswi kulalamika, alafu mwanamke hapaswi kuongea.
Kulalamika, kuongea.
Kizinguliwa, kaa kimya. Wewe ni mke, tulia. Si ndio? Na usikute mwanaume kakua ameona mama yake anavyo Yaani anaambiwa nyamaza. Baba ni mlevi, anachukua hela ambazo wametafuta wote, aenda kunywea pombe. Huko kuna watoto wanahitaji ada, lakini baba akazifagia. Baba akirudi ndo anaambiwa
nyamaza.
Lakini wakati mwingine mwanaume anateseka, anaenda pengine wakati mwingine anaumwa, pengine mambo hayajaenda vizuri, akiongea tu, mwanaume gani wewe? Mwanaume suruali, unalalamika Kama mwanamke.
kama mwanamke.
Unaona hizo changamoto? Kwa hiyo balance. Kwa asilimia kubwa tumevurugwa sana na malezi. Kwa hiyo tuna taarifa tayari ambazo zimeshatuathiri ndani yetu, kwa sababu kwa watu tuliojifunza, yaani wewe ulijifunza nini wakati unalelewa? Angalia hata tangu mtoto. Wewe tumekuzwa katika mazingira, wakati mwingine hayo malezi yametusaidia, lakini wakati mwingine yametuharibu. Wakati mwingine haui treated logically, si ndio? Haui treated kwa sababu yani, kwa mfano umekosea, hauambiwi hata kwa nini umekosea, ila unachezea stick. Unachezea fimbo pasipo kuambiwa kwamba umekosea nini. Kwa hiyo utakuta mtu anakuwa na hali ya uoga ndani. Wakati anakuwa muoga kama ni mwanamke au kama ni mwanaume. Ndio maana hata wanaume hivyo hivyo hawezi kumuongoza mwanamke. Kwa nini? Tangu mdogo anatengenezewa hofu, hawezi kufanya maamuzi. Anasubiri kila kitu aambiwe. Kwa nini? Hakufundishwa jinsi ya kufanya maamuzi. Anasubiri kila kitu aambiwe, kila kitu anapangiwa. Ndio maana leo kuna wanaume ambao hawezi hata kwenye ndoa hawezi kufanya maamuzi mpaka amempigia simu mama yake. Kwa mama ndio engine mwanangu. Kama kufanya maamuzi, simu lazima ipigwe kwa mama kwanza. Mama anasemaje? Yaani mwanamke, yani mke wa mtu anaenda kumuuliza mume wake kwamba kuna moja mbili tatu tufanye, anambia subiri nimpigie mama. Unaona? Kwa issue ya malezi, issue ya familia sio kitu cha kukiletea masiala kabisa. Ndio maana ni muhimu sana. Kwa sasa hivi inaweza ikawa ni ngumu sana kuweza kuona moja kwa moja, inaweza ikawa ni ngumu sana kuweza kupata taarifa za moja kwa moja kuhusiana na masuala ya malezi nini, lakini inabidi tujitahidi angalau kupata kidogo, yani hata kama ni kidogo, ujue nature ya huyo mtu ambaye unahusiana naye, hata mazingira ya nyumbani kwao kidogo yako vipi, angalau hata kama sio sana, lakini angalau hata kidogo tusaidie, sababu kinyume na hapo inakuwa ni hatari.
Okay.
Ya, lakini sababu nyingine kuna kuepuka tu mawasiliano, yani kuna kuepuka. Unajua mtu ile tunasema silent treatment. Na hii inatokana na sababu mbili au tatu. Watu ambao wanaepuka kuwasiliana au watu ambao wanaepuka kukubaliana. Watu wa aina hii mara nyingi ni watu ambao wameshaongea sasa wamechoka. Yaani umezingua, mtu ameongea ameongea ameongea, hakushindwa sasa. Anatulia. Ukizingua sana baki nalo moyoni. Anatulia. Kimya. So ana avoid mawasiliano. Hamwezi kujadiliana kitu. Hata kama umekosea akwambie, anakuacha tu. Anabaki nalo moyoni. Anabaki nalo moyoni. Sasa unajua nini kinakuja kutokea? Ndani yake anaweza akawa amekusanya makosa 100. Si asemi? Kuna siku sasa ukikosa kosa moja anakushughulikia kwa makosa 101. Umenielewa?
Yes.
Sasa hizi ndio kesi ambazo zinakuja sasa, ndio mara nyingi mtu akikuadhibu kwa makosa 101 ndio hizi kesi za vifo hizi. Anakufyatua. Basi mtu kamwagia mwenzie na sufuria la uji, mara maji ya moto, mara kamnyoosha na pasi, mara mwingine kampiga kisu mwenzie. Ndio haya, ile sio adhabu ya siku moja ile. Sio adhabu ya siku moja. Ni mrundikano wa mavitu mengi, kichwa yake ishavurugwa, anaona huyu mpuzi, ngoja nimshughulikie.
Na the solution ni nini hapo coach?
Solution. Jitahidi kumjua mwenza wako ni mtu wa aina gani. Sawa? Na hiki kitu hasa wanaume huwa wanafeli sana. Sawa? Kwa watu ambao wameoa. Sawa? Kwa watu ambao wameoa.
Kama kuna namna ambayo mke wako alikuwa analalamika baadhi ya vitu na vile vitu hujaviacha, lakini sasa hivi halalamiki
Kisha ku blacklist
tayari. Ukisikia planning ndio hiyo.
Na kwa kweli, kwa nini uteseke? Kila siku unamwambia mtu kitu haelewi. Una blacklist, maisha yaendelee.
Lakini pia unaweza ukabaki navyo umeona, lakini wewe mwenyewe ndio vikawa vinakuumiza tena.
Yeah.
Sasa lakini utafanyaje?
Kuumiza kwa ndani.
Na ndio maana kwa sababu kinakuumiza, utaumiza mtu.
Sasa ninatakiwa kumuelezea ili nisiumie, hataki kuelewa.
Hataki kusikia.
Sasa ndio maana inabidi utafute namna ya kupona,
Okay, nipone nisiweke moyoni.
usiweke moyoni. Sawa? Kama imefika hatua kwamba inashindikana kabisa kwake yeye, si ndio? Hawezi kuelewa kabisa, hamwezi kukaa mkazungumza nini, si ndio? Inabidi wewe moyo wako utafute nafasi. Moyo wako ukijaa utadhuru mtu, unaelewa? Na ukimdhuru mtu hauwezi ukawa salama, utajiongezea matatizo tu. Kwa hiyo namna nzuri ya kufanya ni wewe kutafuta namna ya kupona. Kwa kama una uwezo wa kumuona mwanasaikolojia muone, kama una uwezo wa kumuona counselor muone, kama una uwezo wa kumuona coach muone, kama una uwezo wa kumuona mchungaji muone. Kama mama yako au baba yako anaeleweka, anaweza kutoa ushauri wa maana, sio wale wanaotoa ushauri kwenye maharusi, mashauri ya ovyo ovyo na yaona.
Wanasemaje?
Anasemaje? Anasemaje? Kuna clip moja niliona baba anamwambia mwanae wa kike kwamba mwanaume haulizwi umetoka wapi, hata akirudi saa 8 usiku haulizwi ametoka wapi.
Wapi?
That is not true. Yaani inaonyesha jinsi gani wewe ni baba wa hovyo na jinsi gani wewe umekuwa baba wa hovyo. Unajua wakati mwingine sisi hatuongelei watu wazima hawa, ila wakati mwingine hawa watu wazima inabidi na wenyewe tuseme tu. Tuseme tu, tuwaambie ukweli kwamba jamani, nyie wazee kuna wakati na nyie mnaleta shida. Haiwezekani mwanao wa kike anaolewa unamwambia kwamba mwanaume haulizwi hata akirudi saa 8 usiku. Maanake unampeleka mwanamke kwenye utumwa. Yaani kwamba hata siku akiolewa aendelee tu kuvumilia upuzi kwa sababu ameolewa. Yaani mwanaume kwa nini ameoa arudi saa 8 usiku na asiseme? Jamani, kwani kumwambia mke wako sorry, nitarudi muda fulani leo na jambo 1 2 3, kuna shida gani? Mpaka mtu aanze kuchanganyikiwa.
Hawezi kusema kwa sababu hajapitia sehemu inayoeleweka. Kapitia kwa michepuko, kapitia wapi ambako hakufai.
Okay. Si akudanganya basi.
Hawezi kusema.
Si akudanganya basi angalau. Si angalau amekupunguzia kesi kwamba unajua yuko somewhere kuliko hujui mambo mengi siku hizi. Unaweza ukawa umejiachia, unahisi mtu pengine yuko somewhere anarudi, kumbe mtu kaishajifia huko au kadhurika, wewe hujui. Si ndio?
Yeah.
Kwa hata kama sisemi kwamba watu waende wakachepuke wadanganye wake zao. Ninachosema watoe taarifa kwamba leo nitarudi saa 8 usiku. It's not bad. Kwani wewe unaishi na ling'ombe hapo? Si unaishi na mtu? Kwa nini usimwambie tu? Kwa mashauri kama haya wazee kama hawa ambao anaongea hivyo anasema kwamba mme haulizwi ametoka wapi hata kama arudi saa 8, huu ni upuzi.
Na hiyo anasema kwamba mwanamke hutakiwi kuongea kuuliza uliza mume wako sijui nini, wewe unatakiwa uvumilie tu, utulie, hata kama kuna kitu hajafanya sawa, wewe tulia tu, tulia, jenga ndoa. Wewe tutulie tu. Mtuzingue, tutulie tu.
Mnatulia na nini? Mnatulia na nini?
Ndio hivyo tunanyamaza, hatutakiwi kusema chochote, hatutakiwi kujaji.
Takiwa kujaji kila kitu. Amerudi saa 8 za usiku,
Ndio hayo, nyamaza.
Ndio hiyo sawa.
Umefanyaje?
Ndio
Nyamaza.
hiyo mifumo ambayo naiongelea. Sawa?
Yes.
Ndio hiyo mifumo ambayo naiongelea kwamba ni mifumo ambayo haifai na tunatakiwa tuweze kuiangalia upya. Sawa? Tunatakiwa tuiangalie upya. Na kama nadhani kama ningepata nafasi ya kukutana na waziri wa jinsia maendeleo na maendeleo ya jamii, hiki kitu ningemwambia kwamba hata watu ambao wanatoa mashauri kwenye hizi siku za harusi waangaliwe pia.
Ni kweli, mimi pia kuna clip moja niliiona, I think alikuwa ni mama wa binti anaongea kwamba mwanangu unamchukua, sijui mwanangu hajazoea sijui kupigwa, hajazoea sijui kukaripiwa, kupokea. Kwa hiyo inamjengea yule mtoto wa kike Anafanya anavyotaka kule kwenye ndoa.
Mama anasema
Kwa sababu mwanaume pia anaogopa akimwambia Na alimpa onyo kwamba ukimshinda mrudishe kwetu.
mama yake alishamuona.
Ukimshinda mrudishe nyumbani. Ndio maana yule mwanamke pia akiona kwamba hizo anafokewa,
Narudi kwetu.
anaenda kwao. Si aliambiwa kwamba ukishinda rudi nyumbani.
Arudi nyumbani.
Kwa hiyo pia ushauri wa wazazi muda mwingine kwenye haya maharusi unakuwa una cost ndoa za watu.
Changamoto kweli.
Sana sana sana, na kwa sababu sasa hivi taarifa zinatembea, sawa? Sababu taarifa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Zile taarifa zinakuwa ni nyingi sana na zinafikia watu wengi. Unaelewa? Mzee anatoa ushauri kwamba simu ya mume wako ni nini?
Usiguse.
Ni marufuku. Si ndio? Simu ya mume wako ni marufuku.
Ni marufuku.
Ina nini?
Na sio tu mwanaume, yaani siku hizi ndio ajenda.
Sawa?
Ukiona kwa yaani uko tu unaolewa au unaanza kuambiwa.
Wanakuambia ni bwana ni nini?
Bwana yote. Ila simu, kwani kuna nini?
Kuna nini kule ndani? Yeah.
I don't know, lakini kuna vitu vya kuzungumza sana, kuna vitu vya kuviaddress kwa sababu watu ambao ni wanandoa maanake wamefika hatua hakuna wanachoweza kufichana, eh?
Nini?
Unajua watu ambao wamefikia level ya kulala pamoja, si ndio? Tena katika namna ambavyo waliumbwa.
Yeah.
Hiyo ni maximum level, ni hali ya juu sana. Kwa hiyo kama wamefikia hatua hiyo, hivi vitu vingine hivi vidogo vidogo hivi, shida zinaanzia wapi? Si ndio? Shida zinaanzia wapi? Watu hao walitakiwa tu wawe wana balance. Sawa? Walitakiwa tu watu wana balance. Sababu kama simu, okay, simu hiyo simu, kwa nini isiguswe?
Ina bomu.
Ina bomu, Kwa hiyo kama inavunja ndoa, si ndio?
Itavunja ndoa,
Kama inavunja ndoa, maana yake nini? Maana yake kumbe hata isiposhikwa tayari ndoa imeshavunjika.
Ila haijulikani imevunjika.
Kwamba tu haijulikani kama ndoa imevunjika.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
So, hatuwezi kuficha maovu kwa kuyafanya kana kwamba hayapo.
Wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili.
Kuliko shari.
Sasa inategemeana, maana kuna mashari mengine yanakuja vibaya. Mtu mwingine anaenda huko anafanya maujinga yake, anafanya na majini na mapepo. Mwingine anakuletea magonjwa, mwingine anakuletea vita zisizokuwa na maana. Kesi ni nyingi. Si ndio?
Yeah.
Kesi ni nyingi, watu wana roho mbaya. Yaani mtu mwingine akikamata kama ni mke wa mtu au ni mume wa mtu, anatamani sasa auwe kabisa, amalize huyo mtu mwingine aliyopo ili shughuli iishe.
Yeah.
Sasa kama hauko wewe hauwezi ukajua. Si ndio?
Yes.
Hauwezi ukajua. Kwa hiyo kama ni issue ya simu, si ndio? Sio vizuri. Yaani hiyo sasa, hiyo sio kwa sababu ni mke au ni nani? Ni mume, si ndio?
Ni mume.
Sio vizuri kuchukua kitu cha mtu pasipo nini?
Ruhusa yake.
Ruhusa yake, si ndio? Au kitumia pasipo ruhusa yake.
Yeah.
Na wakati mwingine kuna baadhi ya watu, si ndio? Kutokana na kazi wanazozifanya wakati mwingine zina privacy kubwa sana, ambayo inawezekana huo upande wa pili kama ni mke au mume, wakati mwingine hata akiziona hizo taarifa zinaweza zikamsumbua kichwa, si ndio? Kwa kuna vitu wakati mwingine hapaswi kujua, si ndio?
Kujua.
Kuna watu wamebeba siri za nchi. Wewe ukifungua pengine utakuta na taarifa ambazo zinaweza zikakustua. Watu wapo kwenye mifumo pengine ya nchi wanabeba taarifa muhimu nzito, si ndio?
Sawa. Kuna hao wa nchi.
Au
Na mimi na wewe kijana. Kuna mimi na wewe. Na wewe umebeba siri za nchi.
yeah.
Ni special case. Na wewe naye.
Ndio maana, si ndio? Ndio maana, sawa, ndio maana nikasema lazima tuweke nini?
Balance.
Balance. Si ndio? Jua aina ya mtu unayehusiana naye. Anafanya kazi gani? Aina ya majukumu yake yakoje? Si ndio? Mfano saa zingine watu wengine labda ni madaktari, si ndio? Wengine labda wapo vitengo fulani vya masuala ya wanawake, sijui nini, si ndio? Kwa wakati mwingine kuna vitu kwa sababu ya ubinadamu wako, si ndio? Unaweza kukutana labda na message humo, labda mtu anaumwa anajieleza, na watu wengine ndio hivyo masuala ya mawasiliano hawajui kujieleza.
Changamoto.
Alipofunguka ama ukifungua hiyo message utajua kwamba ni kweli hii ni kazi, lakini moyo wako unaweza ukanyong'onyea kwamba hii jamani, unaona? Kuna vitu kama hivi, lakini tusitishane bwana. Yaani tusitishane kwamba sasa hili ni kitu fulani hivi, usifanye hivi. Waambie watu waelewane, wakubaliane, wanataka kuishije. Basi huyu anayeongea hivi maana yake yeye kuna lidude kaliweka huko.
Kwa nadhani wote wako hivyo.
Lakini pia hapo hapo kama walivyosema daktari, labda wewe unakuta message inaingia saa 6 usiku kweli, au kuna usawa hapo, au daktari, hata kama
Daktari.
Unajua?
daktari, lakini kuna ile muda ya kazi kwamba yule mtu anajua kabisa huyu atakuwa sasa hivi yupo nyumbani, yupo na familia yake, lakini anatuma message labda maybe saa 6 za usiku.
Sawa.
Wewe kama mwanamke utachukuliaje?
Ya, nadhani kwa vipengele kama hivyo hekima itumike. Sawa? Ukiwa ni mtu ambaye unashughulika na kesi za watu, sawa, utajua vitu vingi sana. Nadhani mke wangu hapa ni shahidi wakati mwingine. Unaelewa? Inaweza ikawa sio hiyo saa 6, lakini saa zingine inaweza ikawa saa 5 na tumia message. Mwingine anapiga simu kabisa, anapiga simu. Yaani huko sikagombana na nani yake sijui huko kaishavurugwa. Yaani hapo hapo nimpigie kocha simu, kaishapiga. Hawezi kufikiria kocha ameoa, kocha ana familia yake, anapiga. Umeona? Sasa ikitokea kama hiyo ni mke na mume, kama ni watu ambao wapo connected, ni watu ambao wanashirikiana, watajua tu kwamba tayari ndio haya tunaongelea haya. Unaona? Kama ni kumuonya watamuonya, kama ni kumwambia kwamba kesho kesho mambo yanaisha. Hawawezi kuwa kwa sababu itajulikana, kama itajulikana wazi. Si ndio?
Yeah.
Itajulikana wazi. Lakini kama anayepiga simu ni mchepuko itaonekana tu. Mchepuko na anayetaka kuhudumiwa ni tofauti kabisa, hata namna ambavyo wataruya.
Kwa kuna naomba simu yako nione anayekupigia. Ya kwa nini?
Yeah, nini? Akaza vibaya. Unataka nini?
Lakini kumbe kama ilikuwa ni message tu ndio chukua. Unajua kuna ile ili kuweka trust Mtu ametuma message za 6 usiku mfano kwenye simu yangu. Naambia Mungu atashtuka. Nani? Kwa hiyo ili kuonyesha trust naambia hebu angalia huyo nani?
Naomba nisomee.
Nisomee, unaelewa Kwa hiyo na wanaume wangekuwa hivyo kusingekuwa kuna kesi.
Kweli.
Message imepita saa 6. Mke wangu, nisomee. Yaani unaliombea shetani.
Yeah.
Nisomee hiyo. Bwana mimi naomba ushauri. Au bwana mimi na inajulikana ile naomba simu yako chooni.
Yeah.
Sasa unajua hapa kuna nani?
Subiri ngoja niongee na hii simu.
Ngoja ile.
Yeah. Sasa simu saa 6 usiku.
Anafunga nyumba hapo anaenda kufunga nyuma ya nyumba.
Chooni. Hatari. Hiyo simu vipi? Mteja gani huyo?
Ni hatari sana. Wa chooni huyo.
Mteja gani huyo? Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikasema nadhani hii point imetokea kule kwenye kupona, si ndio? Kuwa na mtu wa kumueleza shida zako.
Shida zake.
Kama imeshindikana kabisa, mwisho wa siku unatakiwa ulinde amani yako ya ndani ili usije ukajidhuru wewe na ukamdhuru mtu. Yaani moyo una tabia ya kujitafuta. Kwa hiyo ukiyaweka yale maumivu yakishafika kwenye level fulani, italazimika yatoke. Na mara nyingi huwa yanatoka kwenye mfumo wa kisasi. Inategemea hicho kisasi utakilipaje. Yeah.
Thank
Lakini kitu kingine ni haya masuala ya teknolojia haya.
you.
Unajua wakati mwingine kwenye mawasiliano labda mtu kakukosea kitu pengine, si ndio? Pengine alikukosea kitu mkiwa pamoja, let's say kwa wanandoa, si ndio? Akukosea kitu mkiwa pamoja.
Pamoja.
Wakati mpo pamoja mtu akusema, si ndio? Sasa umefika kazini wakutana na bonge la message. Umeona?
Waraka wa Haman.
Waraka wa amani, yani nyota. Si ndio?
Yeah.
Sasa wewe waraka unausoma, huu waraka vipi? Si ndio? Sasa inategemea, wanaume mara nyingi sio watu wa kufunguka sana. Unaona? Anaweza akajibu waraka au asijibu.
Asijibu.
Akijibu inaweza ikawa kesi na asipojibu inaweza ikawa kesi vile vile. Si ndio? Sasa nachukulia mfano kwamba akajibu. Akijibu majibu zake yanaweza yakaanza. Sababu wakati mwingine wakati unaandika, unajua maandishi ni sanaa. Kwa hiyo unaweza ukaweka andiko ambalo hisia yake likiangaliwa kwenye hilo andiko inaonekana kama unafoka. Kumbe wewe unalalamika. Ila anayesoma anaona kama unafanya nini?
Unafoka.
Unafoka. Sasa anaanza kuwaza, kwa nini unanifokea? Unaweza ukatuma ujumbe, unamwambia mbona unanipangia?
Mbona unanifokea? Mbona unanitukana? Mbona unanidharau? Umekosa adabu siku hizi? Mbona unaongea kama unavyotaka? Wewe mke wangu au? Vitu vinakuwa vingi. Unaelewa? Kwa sababu nini? Ule ni ujumbe, hisia inaweza ikawa ni ngumu kuielewa. Si ndio?
Yes.
Unaweza ukawa umeandika pale, kwa hiyo ina maana leo ndio umeamua kuondoka, umeniacha mimi sina amani. Si ndio? Hiyo ni toni yako wewe. Ila yeye atakaposoma. Kwa hiyo ina maana leo umeamua kuondoka, umeniacha bila amani eh?
Nitakukomesha.
Nitakunyoosha. Najifanya wewe kidume, si ndio? Umeona hizo tofauti?
Yes.
Lakini ungesema anakuona, angeona macho yako, angeona uso wako, angekuelewa unamaanisha nini. Kwa hiyo kama kuna mambo makubwa ambayo yanatakiwa watu wawasiliane, nashauri wakati mwingine avoid message. Message inaweza kutafsiriwa vibaya. Basi kama vipi, kama inawezekana, bora hata kwa simu, pige simu. Lakini kama vipi, ongeeni ana kwa ana, myamalize. Eh?
Yes. Thank you.
Ngoja nisome jambo lingine la mwisho alafu nitakaribisha maswali. Jambo lingine ni kutojua namna ya kueleza hisia au jambo fulani. Nimesema hapo mwanzo kwamba watu wana changamoto ya kutokujua kuwasiliana. Na ni kwa sababu ya hiyo mfumo wa malezi, wakati mwingine tamaduni na hizo jamii ambazo zimetujenga. Hatukuwa na uhuru sana wa kuweza kujieleza. Umeelewa?
Yes.
Na mtu ambaye anakosa uhuru wa kujieleza hata kwenye mahusiano anakuwa hivyo hivyo. Anashindwa kuwa huru kusema kile ambacho anajisikia au kile ambacho anakitaka. Kwa anakuwa ni mtu wa kukadiria. Ndio ile utakuta mtu anaanza kukuuliza, mbona hujanifanyia kitu fulani? Si ndio? Mbona hujaniletea zawadi? Si ndio? Kumbe umeweza kusema kwamba huwa anapendelea kitu fulani kwa wakati fulani. Si ndio? Kwa mfano kipindi labda ambacho let's say ni birthday. Si ndio? Kwa kabla ya birthday, unajua birthday ni miezi 6 ijayo, ni miezi 3 ijayo. Si ndio? Mwambie siku yangu ya birthday huwa napenda kufanya hivi. Hata mwambie kwamba naomba nifanyie. Au unapiga story tu.
Kwa nini mwambie? Shida, kwa nini mwambie?
No.
Hana akili.
No. Hana akili. Na ndipo shida ilipo. Nyie mnataka mfanye watu waingie kwenye akili zenu, wachekeche humo, wachuje, wajue kwamba huyu anahitaji kitu fulani, nyie ndio mnahisi ndio upendo. Hamna. Wakati mwingine nao ni jukumu ndio limefanya wanaume waonekane kama vile hawajui kupenda. Kumbe sio kweli. Kumbe sio kweli.
Okay.
Mawasiliano. Sawa? Sema unapenda nini?
Okay.
Eh? Unapenda nini? Wakati mwingine muoneshe mtu kwa vitendo. Unaelewa? Yaani kwa mfano kama mwanamke unapenda labda kutoka out, si ndio? Maeneo fulani unapenda kwenda kula nyama za kuchoma.
Yes.
Tulia basi.
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Wewe mchukue na hiyo buku tatu yako, nenda naye. Finyango tatu mle yote. Mbuzi nini?
Choma.
Choma. Hata unajua huyu kumbe anapenda mbuzi choma. Kwa kama ana akili, kuna siku tu
atakupeleka na wewe.
Na yeye atakupeleka kwenye mbuzi choma. Kama ana akili.
Shida ya wasichana wangu, shida ya wasichana, they are not ready to pay.
Kwa sababu wamefundishwa, yani ndio yale yale kwa wanaume sasa. Wao wamekuwa trend zaidi kupokea. Maana hata mafunzo mengi, sawa? Mafunzo mengi yatamueleza hivyo. Yatamuonesha uwajibikaji wake, si mara amfulie mume wake nguo. My friend, watu siku hizi hata hawafui. Yaani Ngoja hii ni kazie.
Kazia, kazia, kazia.
Unajua? Ndio maana hata wakungwe wawe makini. Hizi training hizi ziwe makini sana. Watu waelewe jamani. Unaelewa? Watu wawe na ufahamu mkubwa. Kuna aina za familia ambazo ukieleza hizo habari za kufua, habari za kupika, sijui kumhudumia mume katika staili hiyo, watu hawakuelewi, watu wako mbali siku hizi. Unaelewa? Huu unataka uonekane kufua kwamba ndo umemhudumia mume wako. Watu wanatumia vifaa, washing machine zipo za kutosha. Zinapitisha, mashine imemaliza imeisha. Sasa wewe ukiwa na ile akili yako ya hizo za mkono ni ya kupiga hapa kwenye beseni moja moja. Huko sasa ndo nganga hiyo, ndo mwanamke mchapakazi. Napiga mpaka vidole vinachubuka. Yaani hakuna kitu cha maana. Unaona vizuri? Hakuna kitu cha maana. Kwa hiyo mtu ajue, unaona? Mtu ajue ni vitu gani ambavyo upande wa pili unafanya nini?
Unavihitaji.
Unavihitaji, unapendelea. Sawa? Kuwasilisha. Kuwasilisha. Wakati mwingine kwa kufanya. Okay? Wakati mwingine show example kama hivyo, yani mwanamke haina maana yeye tu ni mtu wa kupokea tu, ni mtu wa kupokea. Na hata hivyo kwenye kanuni za upendo hakuna kitu kupokea. Pendo ni kutoa. Pendo ni sacrifice. Siku zote naongea hapa. Sasa wanawake mara nyingi sana wamekaa kupokea, yani hasa hasa ngono, yani wanafikiri wakitoa ngono wamemaliza. Lakini mambo yamebadilika siku hizi, vitu ni vingi.
Na tena hizo ngono hizo. Siku hizi wanaume wanasema ngono. Ngono ndo unanilingishia. Ukininyima wewe, kesho naitoa kwa Jennifer. Jennifer akininyima, kesho naitoa kwa Alice. Na yani they don't care about ngono kwa sababu wanawake sisi tumesha imefanya ngono yani kuwa something, yani sio kitu cha ajabu, yani you can get anywhere anytime.
Ndio ukweli, ndio ukweli. Kiukweli kama ni soko la ngono sasa hivi, hiyo soko ni bidhaa ambayo inapatikana kiurahisi mno. Kwa hiyo wanawake wa kizazi hiki kama wakibaki kwenye hiyo akili kwamba wataofa sex kwenye mahusiano, basi ndo
Nikimpa ngono ndo anampenda, Atanioa, proof ya kwamba anampenda.
atanioa, sio ananipenda, sio nini. Hakuna mahali ambapo mahusiano yataweza yakaonekana kwamba yana maana. Sawa? Hakuna namna. Hakuna namna. Yaani hakuna namna. Yaani mtu ajidai kwa sababu ya urembo wake, mtu ajidai kwa sababu ya mwili wake. Hapana. Hapana. Anahitaji kuwa na thamani. Unaelewa? Anahitaji kuwa na thamani. Na hiyo thamani sio kwamba ni kwa sababu anajionesha. Anatakiwa tu awe nayo. Umeelewa? Anatakiwa tu awe nayo. Nilitoa mfano ile wiki iliyopita, yule tofauti ya yule mwanamke ambaye alikuwa akienda kwa mwanaume, kila akienda wanaenda kula hotelini. Na yule ambaye siku hiyo akajifungasha akaenda kununua vitu sokoni, akaenda kupika.
Akaenda kupika.
Shughuli ikanoga.
Yeah.
Hizo values. Alafu mwisho wa siku jamani, kwenye hii kitu sawa, haya masuala ya kihisia haya, si ndio? Mwisho wa siku watu wanatofautiana. Sawa? Watu wanatofautiana. Anayetambua thamani ya kitu, sawa, katika mazingira haya, unanielewa vizuri? Katika mazingira haya ni yule anayepokea, sio anayetoa. Na ndio maana hata katika mifumo hii, sababu namna mojawapo ya kueleza hisia huwa ni kutoa zawadi. Zawadi ni mawasiliano. Maana kama ambavyo kwenye utangulizi nilisema kuna kuongea, si ndio? Kuna kuandika, kuna kutenda.
Kuna kutenda.
Sasa kwenye kutenda, njia mojawapo ni kutoa zawadi. Zawadi ni taarifa, zawadi ni hisia, zawadi ni mawasiliano. Unaelewa? Kwa wakati unatoa zawadi, usije ukatoa zawadi kwa namna unavyoona wewe. Toa zawadi kwa namna ambavyo yule anayepokea ataona.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi wanajichanganya kwa sababu mimi napenda kusoma vitabu au mimi napenda maua. Nadhani kwamba nikimpelekea mwenzangu ua naye atalipenda kama ninavyolipenda mimi. Oh, unashangaa umempa ua mwenzie, kesho unalikuta lipo kwenye dustbin, unaanza makasiriko. Mwenzie anawaza unaletea ua mimi nyuki. Unaelewa?
Yes.
Unajua kuna vitu tunaiga tu. Sawa? Natamani kama tungefanya utafiti hapa tuwaulize wanawake wangapi wangependa wapelekewe maua kwenye zawadi. Mtu achague hapa kati ya maua na mbuzi choma, chipsi kuku hapa.
Ah, mimi mpunga.
Au hela.
Mimi mpunga.
Mbona umekimbilia kwenye mpunga? Au upepo hata kwenye option.
Vile sio umechagua nini? Janet umechagua nini?
Unaona mambo haya? Eh? Sasa mtu huwezi amini, mtu anaenda ananunua ua la 300,000. Anampelekea mpenzi wake. Sasa mwanamke anaanza kuwaza, wakati mwingine anaweza akaweka na kinoti ili ua, unajua kwenye kibarua ili ua nimekununulia 300,000, mpenzi wangu nakupenda, wewe wa maisha yangu. 300,000. Hivi ua na kichaa.
Yeah, mimi ndio ningefanyaje bwana? Ningeenda hata Kariakoo nikanunua hata mtumba basi.
Sasa kuwaza 300,000. Ningepata magauni mangapi? Unaona? Unaweza kuwaza yani unaweza, unajua wanawake wanapenda budget, eh? Unapiga budget 300,000. Lakini yeye mwenzio ndo anahisi yani hapa nimemfanyia kitu Cha maana.
Cha maana.
Kumbe mwanangu angejua wewe unapenda kuvaa vigauni fulani hivi. Ambia oya, twende. Twende chimbo. Unajua chimbo la mitumba? Twende. Haya, twende. Chagua kigauni cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, mpaka 10 mwanangu. Ya mtumba zile 30 30.
Hallelujah.
Shughuli inakuwa nyepesi. Unaona? Kwa hiyo lazima tuweze kujifunza wenza wetu wanahitaji nini, sio kile tunachokipenda sisi. Zawadi inabidi imfurahishe yule anayepokea, sio ikufurahishe wewe.
Yes.
Kama ambavyo kule kwenye msamaha pia, anayepima uzito wa kosa sio aliyetenda kosa, ni aliyetendewa kosa. Wewe unaweza kulalamika, kitu chenyewe nimekufanyia hiki tu, ndio unalalamika hivyo kitu chenyewe kidogo tu.
Kosa gani kidogo tu.
Omba msamaha. Wewe huna uwezo wa kupima kosa, anayepima kosa ni aliyekosewa. Yeah. Naomba nikaribishe maswali. Haya, nimeongea sana.
Yeah, thank you so much. Coach, karibu Janet. Very. Wakati nafikiria mimi nina swali hapa. Kwa ulisema kwamba vitu vinavyoathiri mawasiliano, hicho kwanza ni kutosikiliza kwa makini. Kwamba mtu anasikia tu ila asikilizi. Hii inaweza ikaleta shida kwenye mawasiliano. Sasa kwa nini yule mtu ambaye anajua kwamba huyu ndugu hasikilizi ninachomwambia, kwa nini asiurudie tena au akamuuliza au akaonyesha kwamba namna fulani kwamba haujanisikia? Ni lazima kuwe na quarrels.
Inategemeana. Sawa? Kila mtu ana namna yake ya kumudu mambo. Sawa? Na wakati mwingine kuna baadhi ya wanaume wanapokutoa out, hiyo ni interview. Watu wako serious na maisha yao sasa. Wewe anachoenda kufanya pale ni observation. Nataka akujue wewe ulivyo. Hana muda wa kupoteza. Unaelewa? Ni kama tu ambavyo unaweza ukaomba kazi wakati mwingine mtu anakupa official appointment, wewe unaenda pale unaweza kufanya madudu madudu. Mtu anakupiga red card tu. Hakuna haja ya kwanza kulemba lemba, unajua umfanye a. Kwa mtu mwingine yuko serious. Amekuita, amekutoa out, nataka aone jinsi gani wewe ulivyo. Kwa amekuita, mmekaa lisali moja lakini dakika 45 huko kwenye simu. Anaweza kujiuliza huyu mtu anawasiliana na nani this time? Kwa nini ananipa divided attention? Anakupiga red card tu.
Yes.
Kama ni mimi nakupiga red card, no time to lose.
Okay, thank you. I got you. Bella, una swali?
Mimi na swali. Vipi kwa kijana labda ambao wako kwa mahusiano? Yaani unakuta yeye hajaji, yupo tu, yaani maybe nimefanya kosa, yupo kimya, hasemi chochote, anakuangalia tu.
Yaani mpaka uweze, jamani, ina maana pale hivi nilifanya hivi na hivi, kuona hata kosa, mimi mbona nimekaa nimejifikiria naona nimekosea. Vipi kwa huyo mtu ambaye yeye anakaa kimya tu na ukiwa mnaongea kwenye simu, yaani kama vile hakuna kitu chochote kilichotokea, mnaongea vizuri. Vipi kwa huyo mtu, yaani moyo wake unakuwaje?
Mtu wa aina hiyo kuna mambo mawili. Kama nilivyosema mwanzo, inawezekana hana uwezo mzuri wa kuongoza. Kwa hiyo ni mtu ambaye wakati mwingine hata kuona makosa ni kazi. Yaani yeye anaona tu kila kitu kiko sawa tu. Yaani kuna watu wako hivyo. Haelewi yani. Wewe unaona kosa mwenzio hata anaona kuna kawaida tu. Wao ndo walivyo. Sawa? Ndo walivyo hao. Lakini kundi la pili ni ile kundi la mtu ambaye hana cha kupoteza. They don't care.
Red flag.
Kwamba wewe upotee usipotee, kwanza maisha yako hayanihusu. Maisha yako hayanihusu. Kwa akiona unapotea njia ajali, yani wewe kwani wewe yani ajali ili iweje? Kwa nini apoteze muda kuhusu wewe? Lakini mwenye nia na wewe ataona huyu anakoenda atapotea. Ndio maana siku nilisema ukiwa na mwanaume at least kuna muda fulani kama anakufokea, anakuonya kwamba hiyo kitu staki. Huyo ana uchungu na wewe. Lakini kila kitu tu fresh, poa tu, kila kitu poa tu, kila kitu sawa tu.
Kuna shida mahali.
Kuna shida maana yani yeye hata kidogo, hata kukoruzana hata kidogo, yani hata kidogo tu hamna. Mara nyingi kuna maigizo hapo. Hamna kitu hapo.
Kwa mfano labda mwanafunzi wa chuo. Yuko chuo amepata sapu, amedisco, sometimes ana GPA ya 1 au 2. Jamaa ana hamuulizi, kwanza haulizi umefanya hivi hujafanya, umepata GPA ngapi hujapata, au ukimwambia nimesapu, yani wewe ndio unajipendekeza, tunamwambia unajua mimi nimesapu. Wala hakwambii jamani kazana kusoma sijui, ukimwambia umedisco, wala yani hajali hapo.
Yeah.
Hapo unadubwana zito sana.
Bwana hiyo. Hana cha kupoteza huyo. Kwa nini ahangaike bwana?
Yeah.
Hawezi kuhangaika.
Yeah. Kwa hiyo ni hayo mawili.
Okay.
Swali lingine.
Hapana.
Na nimalizie kwa kusema haya. Kama mpo kwenye mahusiano, sawa? Kubalianeni. Kubalianeni.
Nini?
Kitu moja hapo mnatakiwa kukubaliana ni njia bora ya kuwasiliana. Nyie mnapenda kuwasiliana kwa njia gani? Kama ni kwa simu, vipi? Mnapenda message? Mnapenda kupigiana au kuchati WhatsApp? Au mnapenda kutumia sijui vitu gani vitu gani, whatever. Mambo mengi siku hizi. Unaweza wewe kama unapendelea kupiga simu, kumbe mwenzio hayupo comfortable sana kuzungumza kwa simu.
Kwa simu.
Na wakati mwingine sio kwa nia mbaya. Sio wote wanakuwa na nia mbaya.
Bye.
Kubalianeni. Alafu kubalianeni na muda wa kuwasiliana pia. Jamani, mahusiano sio utumwa. Mahusiano haina maana muda wote mpo online mnawasiliana. Nyie na nyie hamko serious. Na ukiwa na mwanaume ambaye muda wote yupo online kwa ajili yako, hiyo dubwana, jiandae.
Yeah, sure.
Jiandae. Mwanaume gani ambaye all the time yuko online, hana majukumu? Na wewe mwanamke, huna kazi za kufanya? Ndio wote mapenzi. Kwa muda wa kuwasiliana, pangeni mambo yenu vizuri. Muda wa kazi, kazi. Muda wa kujuliana hali, kujuliana hali. Na asubuhi kama ni mchana, kama ni jioni, teni ratiba zenu vizuri. Kama kuna emergency, kubalianeni mfumo gani unatumika wakati wa emergency. Ndio. Kwa mtu yuko kazini, hamna emergency yoyote, mmetoka tu kuwasiliana asubuhi, kufika saa 7, pengine mtu yuko kwenye kikao, simu imepigwa, mtu anaachilia kikao, hello darling, umekula? Mambo yanaanza kuwa mengi.
Jamani, kwani kumuuliza mtu kama umekula hujala dhambi?
Na sio tatizo, inategemea na unamuulizaje na wakati gani. Wewe unajua ratiba zangu kabisa, niko busy. Unajua kabisa.
Kwani nikikutumia ujumbe umekula?
Ujumbe, umeshasema ujumbe. Nimetolea mfano kupiga simu. Unaelewa kupiga simu?
Yes.
Kupiga simu, mtu kaachilia kikao. Alafu anakutana tu, nilikuwa nakusalimia.
Yeah. Maana yake hapo next time pia atajua wewe hauko serious.
Hamna tatizo.
Next time hatapokea, utasema ya kumbe uko emergency.
Atajua hatapokea, ajua nataka kusalimia. Kwa hiyo, yeah, kwa kubalianeni kama ni muda wa kazi, Si ndio? Kama ni muda wa kazi, kama simu inapigwa ni emergency. Kwa maana yake hata kama ni muda wa kazi, ukiona simu unajua this is serious.
Umbea umbea nini?
Umbea umbea fanyeni baada ya kazi.
Hata chat.
Mkiwa mna fresh.
Maana mtu akiwa free, anaweza akarespond, akiwa yuko busy, hata
Hata respond, yes, hata respond. Hata respond. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kukubaliana sasa. Ndio?
Yes.
Jambo lingine la kukubaliana, mnahusiana ili mfike wapi? Unajua hiyo ndio inaleta pia mawasiliano. Kama mpo hapo kupoteza muda kusogezana, mkubaliane. Mnaenda wapi?
Lakini wanaume wengi wanasema tunakwenda. Hey.
Hawezi kusema.
Hawasemi.
Unajua kwa nini hawasemi? Kwa sababu wanajua kwamba wakisema ukweli wanawake huwa hawaendi
Hawaendi wapi?
huko kwenye kusikojulikana. Wanawake wanapenda.
Sasa kwa nini niende nisikokujulikana?
Sasa ndio maana ili akupate inabidi aonekane naye anaenda kunakojulikana.
Sasa hapo mimi nitajua.
Kwa hiyo ni game. Take time, utajua. Watu wakikwenda kwa pupa.
Aise?
Wakikwenda kwa pupa. Sababu mwanaume anayetaka kupata tu muda na yeye atakuja kwa style ile ile na kupenda, na mwenye malengo na yeye atakuja kwa style ile na kupenda.
Nakupenda.
Ila mwisho wa siku muda unaweza ukaamua, matendo yao yanaweza yakaamua. Na ishara za rohoni zinaweza kukusaidia.
Ndio maana pia coach ni muhimu sana. Mtu tu mmeingia naye kwenye mahusiano mna mwezi miezi 6 sijui bado haujakaa vizuri, unampa moyo wote, mwili wote, kila kitu chote. Bado hujajua huyu tunafika au tunaishia. Ndio maana ni muhimu sana kujipa space kwenye mahusiano.
Yeah.
Sawa, ndio tunahusiana na okay, yes. Lakini ile kwamba sasa nimekuamini 100%, it takes time. Hatutakiwi kuweka mioyo yetu kwa huyo binti au huyo kijana wakati bado hatuna assurance kwamba je, huyo ni mtu sahihi au sio. Kwa hiyo utakuwa uko pale akili kichwani, tupo au tupo, kwa sababu mahusiano yanaweza yakavunjika anytime. Tukiwa na hiyo akili kwamba mahusiano yanaweza yakavunjika au yakafika, hatutakuwa na kujinyonga.
Yeah.
Tutajua kwamba ilitakiwa imeishia. Kuna mtu akishaachwa anaanza au mimi nina mapepo, au mimi mbaya, au mimi sistahili. No, it was a part tu ambayo mmegundua kwamba sasa hii that's okay. Yeah.
Na ndio maana wenza wanatakiwa wajifunze sana kujua vipaumbele vya wenzao. Sawa? Unapohusiana na mtu jifunze kujua vipaumbele vyake. Na hiyo vipaumbele unajua tu kwenye mazungumzo utaona akiwa anaongelea maisha yake utaanza kuona tu. Yaani utaanza kuona tu. Unajua wafu uzuri watu huwa wanajisahau kweli, hata wanaume wenyewe huwa wanajisahau. Ni vile tu wanawake ni kama vile kama huwa wanajitoa ufahamu hivi, kama vile hawaelewi. Unaelewa? Lakini mfano mnapiga story tu hapo jamaa anakuambia, ah, ise mtu atakaye kuoa ata enjoy.
Yeah.
Na wewe unacheka tu.
Kweli,
Na mko kwenye mahusiano. Hapo anamwambia atakaye kuoa Maana yake sio yeye.
ata enjoy.
Lakini upo tu.
Na wana kauli nyingi tu, na utajua wana maneno mengi sana ya style hiyo kwamba atakaye kuoa, yani atakaye kupata, yani anaanza atakaye, sio wewe ni mtu wangu wewe.
Unajua tu. Unajua. Yeah. Sio wewe, sio wewe. Akiwa anaongelea maisha yake, si ndio? Akiwa anaongelea maisha yake utakuta sometimes anaongea afu atasema, anasema labda nikioa au nikiwa na mwanamke wangu. Unaelewa? Kuna vitu fulani ndio ambavyo unaweza ukadetect. Anasema nikiwa na mwanamke wangu badala ya kusema nikiwa na wewe. Unajua, okay.
Maana yake mimi sio mwanamke wake.
Sio mimi. Unaelewa? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo unaweza ukawa unavigundua kupitia mazungumzo yake. Hizo kodi hizo. Kwa hiyo ndio hivyo, kupitia hiyo utaweza kujua masuala pia ya malengo yenu ya maisha nini. Unaona? Lakini pia kama vile nilivyosema mwanzo kwamba kusema kwa uwazi vile vitu ambavyo unapenda na vitu ambavyo hupendi.
Haupendi.
Na hiyo sasa inabidi mahusiano yao yamefika level fulani. Huku mwanzoni huwa anashauri kwamba watu wafanye observation, usiwe na haraka. Ukiwa na haraka kusema mwanzoni kabisa huko ni mahusiano, ukiwa na haraka sana ya kusema kwamba mimi napenda hiki sipendi hiki, mtu ataanza kufake kama ninavyosema. Kwa atakunasa. Lakini umwe mwache aishi, yaani wewe mwache ajiachie. Afunguke kama ni kufunguka, vyote anavyovihitaji, vyote anavyotamani, wewe mwache afunguke. Unakuwa umeshajua, okay, huyu yuko hivi. Sio unaanza kuweka, yaani kuna watu wanaweka uzio, wanaweka vigezo.
Dada yangu, binti yangu wa kirokole, blaza fulani hivi. Unaweka vigezo vyako hapo, unaandika, unaweka, unaongea. Jamaa akishaona hivyo, anakuja kujiunga na kwaya. Asikilizia. Akishakunasa na kwaya imeisha.
Alafu ubaya wa hao wanaoendaga kujiunga kwaya, akifika kule kanisani anaona msichana mwingine anachipukia kwa huyo mwanangu.
Unashangaa na wao.
Unawahi kutoa macho.
Yeah, tutengeneze mawasiliano yetu, tujenge mahusiano yetu, akili zetu, hisia zetu, roho zetu zikawe salama kwa njia ya mahusiano. Yeah.
Thank you coach. Lakini pia kitu kingine hapa nilikuwa nimekumbuka baada ya kuwa umeongelea kwamba issue ya mawasiliano kwa mkubaliane kutumia message, chat, sijui WhatsApp hivyo. Kuna mtu mwingine kijana anakuambia mimi napenda kuwasiliana na wewe kwa kutumia video, lakini nataka kuona mwili wako, mimi ndo najisikia vizuri. Kwa hiyo vua nini ndo tunaongea hivyo ukiwa kama ulivyo. Au mwingine anakuambia nitumie picha, nataka nikuone, yani mimi ndo najisikia vizuri nikikuona ukiwa kama ulivyozaliwa. Vipi kuhusiana na hiyo issue?
Okay. Sasa siwezi kuingilia maamuzi ya mtu binafsi. Sawa? Lakini nitatoa tu riski ya kufanya hivyo. Riski ya kwanza, wanadamu wanabadilika na kuna kuachana. Kwa hiyo mtu ambaye amefikia level ana picha zako za utupu, ndio? Ana picha mjongeo za ngono pengine za kwako. Maana inaenda mbali, wakati mwingine mpaka watu wakutana kimwili wanafanya hivyo. Si ndio? Wanachukua wanajirekodi. Mtu mwenye taarifa zako za namna hiyo ni mtu mwenye nguvu sana kucontrol maisha yako. Ni mtu mwenye nguvu sana control, kwa sababu utakuwa na hofu kwamba nikifanya chochote anaweza akavujisha zangu Au picha zangu.
video au picha.
Kwa hiyo hii kitu mimi huwa nashauri hata kama mtu ni mume au mke wako, avoid. Na hii ya pili ya mume na mke nitasema usifanye kwa sababu hii ya pili inayofuata, kwamba achana na masuala ya kuachana. Inawezekana basi watu wasiachane, wao ni waaminifu sawa, lakini hatuna uhakika na hii teknolojia. Naweza mkawa mmewasiliana kama hivyo, huyo aliyezichukua hana nia mbaya, si ndio? Lakini wakati mwingine akapoteza chombo chake cha mawasiliano. Au wakati mwingine hajakipoteza, hackers wamefanikiwa kukinasa, ndio? Wakafanikiwa kukinasa, mwisho wa siku anakisambaza. Kwa sio yule aliyesambaza ambaye umemtumia, lakini kuna watu ambao wamefanya nini? Wamesambaza. Kwa kitu cha namna hii ni hatari kifanya kwa usalama wako, labda kama unapenda iwe hivyo.
Okay. Sawa, asante sana coach. Nadhani mpaka hapo tumeelewa. Sidhani kama Vera una swali jingine. Tumefika mwisho jamani wa somo letu na kipindi chetu cha leo. Tumekuwa na muda mzuri sana na tunakushukuru sana coach, umejibu maswali yetu ya kutosha, na naamini kabisa tumebarikiwa na binti au kijana unayetusikiliza utaenda kupata vitu vizuri kwa ajili ya maisha yako. Lakini uliokuwa unatusikiliza, tukopo hapa Nexus Hub, good and congratulations, naamini umepata vitu vingi kwa ajili ya kukusaidia. Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Mpaka wakati mwingine tena, bye.